Mmoja alikuwa anaitwa Hezekia, alikuwa akitenda jambo aina gani? Nyakati wa Pili. Nafikiri mmepata Nyakati wa Pili mlango mkubwa na 32 mstari mdogo, tunaanza hapo namba 1 na tufike namba 8. Tujue Mungu alisema nini kwa huyu mtu alikuwa anaitwa kiongozi, alikuwa anaitwa Hezekia, na alikuwa na neno aina gani ambayo alijenga nalo wana wa Israeli na wana wa Yuda na wale watu ambao alikuwa akiwaongoza. Tunasoma kitabu ni Mambo ya Nyakati wa Pili mlango mkubwa 32 mstari wa kwanza mpaka 8.
Wacha tusome.
Amen.
Inasema ya kwamba ikawa baada ya mambo hayo na uaminifu huo, Senakeribu mfalme wa Ashuru akaja akaingia katika Yuda, akafanya malango juu ya miji yenye maboma, akadhania kwamba ataipata iwe yake. Basi Hezekia alipoona ya kuwa Senakeribu amekuja na kuzimia kupigana na Yerusalemu, akafanya shauri na wakuu wake na mashujaa wake kuzuia maji ya chemichemi zilizokuwa nje ya mji, nao wakamsaidia. Wakakusanyika watu wengi, wakazizuia chemichemi zote na kijito kilichopita kati ya nchi, wakisema, kwa nini wakifika wafalme wa Ashuru waone maji mengi? Akapiga moyo konde, akaujenga ukuta wote uliobomoka, akainua sawa na minara na ukuta wa pili nje, akaongeza nguvu ya Milo katika miji ya Daudi, akafanya silaha na ngao tele, akaweka maakida wa vita juu ya watu, akakusanya kwake uwandani penye lango la mji, akawafurahisha mioyo akisema, iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya ufalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu. Na watu wakategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda.
Wa Yuda. Haleluya. Neno tu moja. Asante sana msomaji kwa neno mzuri na msomaji mzuri. Neno linatuambia kwamba huyu mtu mfalme alikuwa anaitwa Hezekia. Alikuwa mtu mkuu. Hapo nyuma zaidi ukisoma neno lile linasema Hezekia alifundisha watu wake vile ya kuleta mali kwa nyumba ya Mungu, vile ya kuleta vitu ambavyo walikuwa wanapata kwa mashamba, kwa ng'ombe, kwa mifugo na mbalimbali. Alikuwa anawafundisha wakipata sehemu fulani wanaleta nyumbani kwa Mungu, na akafundisha watu mbalimbali, na akachukua hata wengine kuwa wa kuchunga hizo mali ambazo zilikuwa zinatoka mbalimbali kwa watu mbalimbali, kwa sehemu mbalimbali, wakileta katika nyumba ya Mungu na kuziweka. Wakati mmoja alipoenda kutembea akapata vitu vimejaa zaidi. Akauliza, hizi vitu zote zimetoka pande gani? Akaambiwa kwamba hizi vitu ni zile ulitufundisha kwamba tulete katika nyumba hii, katika tutoe sehemu mbalimbali, tukaleta hapa, tukagawia watu, na hizi ndio zilibaki, ziko hapa, zinangojea wewe tena kutuombea ili watu wazidi kupata vitu. Na nchi ya Yerusalemu ikawa na amani zaidi, nchi ya Yerusalemu ikawa na utulivu zaidi, nchi ya Yerusalemu ugonjwa haikupitia tena. Watu waliokaa Juda, watu waliokaa Yerusalemu hawakuwa na magonjwa yoyote. Mungu akaondolea magonjwa, Mungu akaondolea laana, Mungu akaondoa hata njaa katika nchi hiyo. Na nchi ilipokuwa na usalama, tunaye mtu jirani mmoja anaema.